Mzozo kati ya idara ya mahakama na serikali unazidi kushika moto, huku Jaji Mkuu David Maraga kwa mara nyingine akijitokeza na kumlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kudorora kwa huduma za mahakama humu nchini. Kulingana na Maraga, rais amekataa kata kata kuonana naye kutatua songo mbingo kati yao.
I want to address the president personally. Your Excellency, you know I have respect for you as our president, and I have told you that. You also know that I have, for a long time now, unsuccessfully sought an appointment to discuss this issue with you, leaving me with no option but to raise the matter through this public statement.
Idara ya mahakama baada ya kufanya mchujo walitoa mapendekezo ya majina 41 Julai mwaka jana kwa rais ili kutiwa sahihi na kupewa kazi kama majaji katika mahakama ya juu. Hata hivyo, takriban mwaka mmoja baadaye, rais hajayaidhinisha kama ilivyotarajiwa, akisema baadhi ya watu waliopendekezwa kulingana naye wana kesi ya maadili dhidi yao.
Some of the individuals the executive claims to have adverse information against are serving judges. If the executive's allegations are true, these persons should not then be serving as judges.
Baadhi ya majina yaliyopendekezwa ambayo tayari wanahudumu kama majaji kwenye idara ya mahakama ni kama vile Jaji Francis Tuiyott, Helen Omondi, Weldon Korir, Aggrey Muchelule, Mumbi Ngugi, George Odunga na wengine.
Once the JSC makes recommendations, the president has no option but to formalize the appointments. The courts ruled that the president cannot change the list, review it, or reject some names. He cannot decide to cherry pick from the list of nominees.
Kutokana na hali hii, mipango ya kufungua tena utoaji huduma za mahakama kama kawaida kutokana na janga la korona itaathirika pakubwa. Jaji mkuu akidokeza kwamba Wakenya wajitayarishe kwa huduma za mwendo wa kinyonga pindi tu mahakama zitafunguliwa.
If you file a land case in the Environment and Land Court at Milimani, Nairobi today, the earliest your case will be heard is in 2022.
Maraga anasema kuna mrundiko mkubwa wa kesi tangu janga la korona lililazimisha kusitishwa kwa huduma za moja kwa moja mahakamani. Kwa mfano, endapo utapeleka kesi kuhusu mzozo wa ardhi mahakamani hii leo, utakumbana na foleni ndefu ya kesi 16,457 zinazowasubiri majaji 31 pekee kuzishughulikia. Katika mahakama ya upeo, tangu Machi mwaka huu, wakati huduma kadha za mahakama zilisitishwa, tayari kuna kesi 7,313 zinazosubiri kushughulikiwa na majaji 15 pekee kote nchini. Na endapo una tatizo na mwajiri wako kazini, ukipeleka kesi yako mahakamani hii leo, tayari kuna kesi zingine 13,197 ambazo hazijawahi kushughulikiwa licha ya baadhi yazo kuwa za dharura.
The government has willfully neglected to settle dozens of court decrees issued by various courts against the government. These court decrees amount to almost 1 billion by conservative estimates. And they go back several years.
In the recent past, it has been the order of the day for the government to abrogate the Constitution, to disobey court orders, and to govern in a manner likely to suggest that the Constitution and the rule of law is a great inconvenience in the operations.
Macho yote sasa ni kwa afisi ya rais na afisi ya huduma za umma inayoongozwa na Joseph Kinyua kujibu lalama za kutoka kwa idara ya mahakama kando na kutatua tatizo la mrundiko huo wa kesi. Dennis Matara, K24, saa 1.